Kabla sijaendelea, kama kuna mtu, kuna kitu Mungu amekutendea, usiogope kusema. Itasaidia wengine kuwa na shauku ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengi anafikiria kwamba Mungu alionekana tu kwa kina Musa, na wengi anasema kwamba Mungu alisema na watu zamani, lakini nyakati hizi hasemi. Na kuna watu kabisa nasema mwisho wa mitume manabii ni wakina Yohana. Ushuhuda wako utamsaidia mtu ambaye alikuwa hajui hilo, kwamba bado Mungu yupo anaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama
Lakini namshukuru Mungu, tumeanza maombi hapa, nimesikia tu nikajawa nguvu na sasa hivi tumbo langu limeachia kabisa.
tumbo lako limeachia kabisa. Mpigie Yesu makofi. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, wakati nimesogea hapa na mifupa ilikuwa inaniuma, mifupa ya mikono. Wakati na pastor ameniombea hapa, nikaona ni kuna nguvu zinatoka nje. Yaani nilikuwa siwezi kufanya hivi. Hii mabega yalikuwa yapande hivi, mikono nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi yaani nimepona kabisa.
Kujinyosha kwa uwezo. Sasa hivi unajisikia vizuri. Mpigie Yesu makofi. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati baba tumeanza maombi ya
Kaa naye niende kumfanyia kazi huyo. Sawa? Kaa naye.
kuabudu, kuna hali fulani ilinijia kama kitu fulani kinanivaa alafu kinatoka tena kupita miguu yangu.
Ndio. Ndio.
Natamani nikushike, nikupe chochote kile ambacho nataka niguse nikupatie. Kwa tangia hapo wakati nakuja asubuhi, nimekuja mwili wangu uko mdhaifu sana.
Ulikuwa dhaifu sana.
Yaani nilikuwa najisikia kama hali fulani ya kuchoka dhoofu.
Sasa unajisikiaje?
Sasa najisikia niko vizuri.
Unajisikia vizuri?
Amina.
Vizuri sana. Pigia Yesu makofi. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nina tatizo la kichwa kwa muda mrefu sana, pamoja na ni zaidi ya miaka 6.
La kichwa. Miaka mingapi? Miaka 6 unasumbuliwa na kichwa.
Ya, pamoja na mgongo.
Nini kimetokea?
Kwa sasa hivi nasikia kichwa kimeanza kufunguka.
Kichwa kimeanza kufunguka.
Ya, labda tatizo limebaki kwenye mgongo kwa sababu nikisimama kwa muda mgongo unauma.
Mgongo unafanyaje? Kwa hapo sasa unauma?
Ya, mgongo unasumbua nikisimama kwa muda.
Unauma. Njoo hapa. Nyosha mkono wako juu. Ninaamuru maumivu ya kichwa kuanzia leo. Wewe pepo, ulikuwa unaharibu kichwa chake, hautaharibu tena. Kuanzia sasa naamuru uponyaji kuanzia utosi hadi unyayo. Mbavu, mbavu, mgongo, pingili zote. Pokea uzima kabisa. Pokea uzima haraka. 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 Pokea haraka. Pokea haraka. Pokea haraka, pokea haraka. Pokea haraka, pokea haraka. Pokea uzima kabisa. Kuanzia leo umepona, hautaumwa tena. Amen. Jinyoshe. Jinyoshe, inama, jiangalie. Jinyoshe tu, jitanue, usiogope. Jitanue tu, jitanue. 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 Fanya kitu ambacho kwa huwezi kukifanya. Kitu gani?
Yaani shida ilikuwa ni kwamba kusimama kwa muda au kukaa kwa muda mrefu.
Kusimama kwa muda mrefu. Haya, unajisikiaje hapo ulipo?
Sasa hivi afadhali naanza kujisikia afadhali.
Unajisikia umepona? Sema nimepona.
Nimepona.
Sema tena nimepona.
Nimepona.
Kichwa unajisikiaje?
Kichwa sasa hivi naanza kujisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Sema nimepona.
Nimepona.
Kuanzia leo nimeamuru uponyaji ndani yako. Uko huru. Mpigie Yesu makofi.